Wenyewe mitaani kuna msemo wao wanasema jioni. Viongozi wa Yanga kweli walikuwa Uganda kujaribu kuingia makubaliano na timu ya Vipers kuona uwezekano wa kuweza kumpata Cesar Lobi Manzoki, ambapo timu zote mbili ikimaanisha Yanga na Vipers walikuwa wameingia makubaliano maalum ya kuhusu kuuziana mchezaji huyu, ambapo Yanga walikuwa tayari kutoa dola 200,000 za Kimarekani ili kuweza kumpata mchezaji huyo. Shida imekuja kwa mchezaji mwenyewe Lobi Manzoki ambaye amekataa kuja kuichezea Yanga na kusema kuwa yeye ni mtu anayesimamia neno lake kwa sababu alishasema atachezea Simba, na ameambia timu yake ya Vipers kuwa hawezi kuangusha timu ya Simba, na kwa sababu alikuwa tayari na makubaliano nao na pia anapenda kuona akichezea Simba, na ametueleza kuwa sasa kipaumbele chake ni Simba na atafikiria kwenda nchi nyingine, lakini kwa Tanzania timu atakayocheza ni Simba tu. Bado hakuna makubaliano kati ya Simba na Vipers juu ya Manzoki. Lobi Manzoki amesema ataendelea kuisubiri Simba, na hii ndo habari iliyopo sahihi kwa leo. Kwa habari zaidi endelea kutufuatilia.